Yaliyokuwa yanajitokeza kwa malaika, yaliyojitokeza kwa Yesu. Ongea neno. Nikisema ongea neno, ongea uliojifunza. Ongea kutafakari. Mwingine hajasikia. Ongea neno. Ongea ulichojifunza. Tengeneza mfumo wa kuongea mafundisho. Tengeneza mfumo wa kuongea neno. Kimtokacho mtu ndicho kifanya nini? Huwa naangalia hata kwenye status zenu mnachoandika, yaani naangalia, nafundisha hapa Jumanne, juma ngapi, muda mwingine wiki nzima naweza nikawa nawafundisha hapa watu. Nenda status, kaangalia wanachoposti, kaangalia wanachoweka, ndio utaelewa. Anasema apandacho mtu ndicho atakachovuna. Huwezi ukawa unavuna nje ya unaoyaongea. Anasema kimtokacho mtu, yaani yale unaoyaandika yale, usiseme somo leo lilikuwa zuri. Kama lilikuwa zuri utacheua kilicho kizuri. Huwezi kusema somo lilikuwa zuri, unacheua mavitu ya ajabu. We, kucheua ni kwenda chooni. Huwezi ukatoa kinyesi chooni ambacho hakitokani na ulichokula. Sasa sisi tuna mambo ya ajabu. Tukitaka tujue umekula kitu gani, angalia unachokipeleka chooni. Chooni ni yale mambo unayoposti, yale unayoyaongea, huko ndio chooni. Sasa yale unayoyatoa chooni yale ndiyo yaliyoujaza moyo wako. Usije ukabaraguza. Nafuatilia sana mafundisho, neno nalielewa sana. Kama utaelewa ndiyo utakayocheua. Si unataka ubadilike? Si unataka uwe kama hivi ambavyo nazungumza? Lisha nafsi yako neno, ongea neno, fanya neno, tenda neno, ongea neno, cheua neno, posti neno. Kuna muda mwingine najionaga nakuwa mkali sana. Kuna siku nikaanza kufuatilia status Tony alipoenda kwa mama yake. Ndio, Tony alipoenda kwa mama yake. Nikaanza kufuatilia status zake. Kila unajiuliza, huyu ndio huyu unayemfundishaga au ni mwingine? Sikiliza, hawezi ukawa nje ya unachopost. Nikitaka nikujue, na wengine mnaendaga mbali zaidi. Niliwafundisha somo moja nikasema hivi, usimuoneshe shetani nini? Nini? Kwenye hii dunia nadhani wachawi kuroga siku hizi ni rahisi sana. Kuroga. Eti niende eti rohoni. Wachawi saa hizi hawaendi rohoni. Nenda status tu. Yaani utajua kwamba nilipiga ngumi iliingia au haikuingia, niongeze dozi. We unaenda rohoni kutafuta nini? Nenda status. Kila ambacho mtu anaweka status, yani ndicho ambacho kimejaa kwenye moyo.